Safi kabisa, mambo yameweza kuchemka. Siku chache tu baada ya William Samoei Arap Ruto kuweza kutukana mahakama kwamba wao ni fisadi, mahakama wameweza kuamua kumfunza William Samoei Ruto funzo ama ukipenda lesson ambayo hatawahi kusahau maishani mwake. Siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka 2024, saa chache tu baada ya kuweza kupiga breki ile rege ya housing project wasiendelee kuwatoza Wakenya deductions za kujenga zile nyumba za bei nafuu, saa 7 kamili Januari tarehe 26 Ijumaa, wameweza kumpiga Bwana William Samoei Ruto breki nyingine ya kumzuia asitume maafisa wa polisi kuelekea taifa ambalo liko na mapigano la Haiti. Mwaka uliopita Bwana William Samoei Ruto aliweza kuhapa kupuuza maamuzi ya mahakama na kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti ili kuweza kuleta utulivu katika taifa lile ambalo limeweza kukuwa na mapigano ambapo wameweza kuwa assassinate, kuwaua marais wanne kutoka mamlakani. Just imagine marais ambao wanakuanga na ulinzi. Na unajua kwamba Haiti iko North America, na kipindi ambapo iko North America wao ulinzi wao uko advanced, sio kama hapa nchini Kenya penye maafisa wetu hawana ujuzi wa kutosha vile. Wao ulinzi wao uko advanced, lakini magenge yanaua maraisi kutoka mikononi mwa wanajeshi. Alafu sasa Bwana Ruto anataka kutuma watoto wa watu polisi kutoka hapa nchini kuelekea upande wa Haiti kwenda kuleta utulivu. Mahakama imeweza kumwambia kwamba that thing it's unconstitutional. Kelele yake imeweza kuzimwa. Sijui weekend hii tutapumua ama vipi? Hii weekend sijui kama tutapumua. Sasa ataenda kusema kwamba ndio mahakama imeweza kuongwa vizuri mwaka huu, mwaka 2024. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Ruto servers blow as court bars police deployment to Haiti. Yaani Bwana Ruto ameweza kupata changamoto baada ya kuweza kuzuiliwa asitume maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Bwana Ruto alikuwa amejifanya mzuri kuelekea kwa taifa la United States of America kwamba atatuma maafisa wake wa polisi, not even the KDF, maafisa wa polisi. Na unaelewa hapa nchini watu ambao wanapewa heshima kabisa ni afisa wa KDF. Wakalenga wasitume afisa wa KDF, wakaamua kutuma hao watu ambao wanaturushia tear gas hapa nje kipindi ambapo maandamano yako. Hao watu ambao wanarusha tear gas kipindi ambapo Raila Odinga anaandaa birthday party yake upande wa Nairobi. Sasa si hao watu wataenda kuvunjwa funjwa upande wa Haiti, kitu ambacho mahakama imeweza kuzuia na kuweza kusema kwamba it's unconstitutional. Bwana Ruto asije akapatikana akituma watu hao. Bwana Ruto alikuwa amejifanya mzuri kuelekea kwa US, jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba atatuma watu wake waende kuleta amani kule, kipindi ambapo nchini kwake peke yake amani imeweza kumshinda kupatikana upande wa Turkana, Marsabit, upande wa Lamu, upande wa Mandera, magenge yameweza kujaa maeneo yale. Bwana Ruto anajifanya mzuri kuelekea kwa US, mtazamaji wangu, baada ya yeye kuweza kupokea 14 billion kutoka Marekani ili aweze kuwatuma maafisa wa polisi. Lakini sote tulikuwa tunajua kwamba Marekani peke yake ilikataa kutuma wanajeshi wake kule. Sasa Bwana Ruto yeye si angethink twice. Marekani imekataa kutuma maafisa wake wa polisi. Furthermore, Haiti iko next to America. Sasa wanangoja Haiti ama wanangoja Kenya, nchi ambayo iko mbali, third world country, iweze kutuma maafisa wake wa polisi kutoka hapa nchini waende kuleta utulivu pale. Na furthermore wanaenda kupigana na magenge ambayo yameweza kuchukua 80% of Haiti. Sasa wataenda kufanya nini? Wataenda kufanya nini? 80% it's almost Kenya nzima. Ukipita hapo unasikia genge, pita kule magenge.
Hii mahakama imeweza kuokoa watoto wa watu wasije wakatumwa pale. Jinsi ambavyo unaona hapo ama unasikia ni kwamba the High Court of Nairobi has declared the deployment of National Police Service officers to Haiti as unconstitutional. In a ruling issued by High Court Judge Chacha Mwita on Friday, it was noted that the National Security Council and the National Police Service do not have powers to deploy police outside Kenya. Mwita made the ruling following an application made by Thirdway Alliance Party leader Ekuru Aukot, who wanted the court to block the deployment, stating that it was illegal. To be clear, Article 240 do not mandate the council to deploy police officers outside Kenya. Deployment should be as provided for in part 14 of the article and only to a reciprocating country. Unajua hapo hivyo ukiweza kusoma jinsi ambavyo mahakama imeweza kueleza, mahakama, mtazamaji wangu, inasema kwamba National Police Service haina uhuru wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti, pamoja na National Security Council haina mamlaka ya kuweza kuwatuma maafisa wa polisi. Shirika ambalo liko na mamlaka ya kuweza kuwatuma watu kuelekea Haiti ni KDF na sio polisi. KDF wao ndio wanatumwa kwenda kuleta amani, na sio eti kwamba wanatumwa kwa taifa ambalo halikuji kusaidia Kenya, reciprocating, halikuji kusaidia Kenya. Wanaenda, yani tunasemaje, nisaidie nikusaidie. Wanaenda kwenye taifa ambalo litakuja kusaidia Kenya baadaye. Wanaenda Haiti, waende walete utulivu maybe hapa nchini Kenya, na wao maybe kukiweza kutokea na vurugu kidogo wakuje kuwasaidia. Hiyo ndio kitu ambacho mahakama ilikuwa inamaanisha. Lakini Bwana Ruto mwaka uliopita aliweza kuchukua mswada bungeni mbio mbio kupitia kwa Kimani Ichung'wah, wakapitisha kwamba wapitishe maafisa wa polisi waweze kutumwa kuelekea upande wa Caribbean Nation kuweza kusaidia kuleta amani. President William Samoei Ruto, who was among the biggest pushers of the deployment, stated that the move was informed by Kenya's obligations to the international community. Notably, the move by Kenya was warmly received by international community, with countries such as United States offering 14.0 billion and other logistic support. Just imagine, mtazamaji wangu, Marekani inanunua maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya, wawachukua upande wa Haiti, waende kunyongwa, waende kupigwa mishale, waende kupigwa mikuki, waende kupigwa risasi, waende kupigwa bombs. Kwa sababu, mtazamaji wangu, hii ni kama maafisa wa polisi wanaenda kuingiza kidole ndani ya mzinga wa nyuki, nyuki ambazo ziko na inaitwa usena ama nini, kuna kitu fulani inaitwa usena, Ile mwiba ambayo inakuanga ya nyuki yenye na kudunga nayo inaitwa usena. Ni kama kuingiza kidole kwenda ndani kipindi ambapo jua limeweza kuwaka kama hii Januari, nyuki zitakushambulia. It's the same as kuweza kuwatuma hawa maafisa wa polisi kuelekea kwa magenge ya polisi ambayo ama magenge ya majambazi ambao wameweza kujaa Haiti, ambao wameweza kutake 80% of Haitian country. Na yale magenge, mtazamaji wangu, yanapigana ili kuweza kumwondoa rais wa huko mamlakani kwa sababu hawamtaki. Rais wa huko ameweza kuharibu uchumi na rais wa huko hataki uchaguzi uweze kufanyika, na yule rais ambaye yuko mamlakani hakuweza kuchaguliwa na wananchi wa huko wa Haiti. Aliweza kuingia mamlakani kupitia kwa rais ambaye yulikuwa mamlakani ama rais ambaye alikuwa mamlakani kuuawa 2021, ambapo aliweza kuuawa na haya magenge. So huyu ambaye yuko sasa hivi anaongoza lile taifa akaweza kuchukua hatamu za uongozi. Tokea wakati huo 2021, haya magenge yamekuwa yakiitisha uchaguzi uweze kufanyika, wampigie rais mpya kura, but rais huyu ambaye yuko mamlakani amekataa hilo. So Bwana Ruto ana support uongozi mbaya kuendelea kukaa mamlakani upande wa Haiti.
That's why America haikuweza kutuma watu wao, haikutuma maafisa wao wa polisi upande wa Haiti kuweza kuleta amani. India pamoja na China waliweza kupinga hatua ya Bwana Ruto kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti, kwa sababu wanajua kwamba wale watoto wa watu wataenda kuuawa. Na ndio maana nimekuambia kwamba mnamo siku ya Ijumaa mahakama imeweza kumfundisha Bwana William Samoei Arap Ruto lesoni ambayo hawezi akasahau maishani mwake, siku chache tu baada ya Bwana William Samoei Ruto kuwa miongoni mwa wale ambao wanatusi mahakama kwamba they are corrupt. Na nisikiliza mtazamaji wangu, baada ya kuwa miongoni mwa wale ambao wanatusi maafisa wa polisi kwamba they are corrupt. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii haswa baada ya mahakama kuweza kuwaokoa watoto wa watu hawa maafisa wa polisi wasiende kuuawa upande wa Haiti. Just imagine mtazamaji wangu, hao ni maafisa wenye wanaturushia tear gas hapa nje. Hawana ujuzi wa kupigana vizuri. Kitu ambacho wanajua tu ni kushika bunduki na kuweza kufinya trigger na kurusha tear gas. Huko sio tear gas unaenda kurusha kwa majambazi. Huko inahitaji tactics. Unanielewa? Watu mbalimbali wameweza kutoa maoni kama vile ZJ Billionaire akaweza kusema kwamba raundi imeweza kumramba. Mulama Kelvin akasema kwamba soldiers are now happy. Thank you for saving Kenyans soldiers. Thanks to our court for saving our beloved soldiers. Court's voice is God's voice. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtazamaji wangu, mahakama ambayo yani mahakama jinsi ambavyo inatoa uamuzi mzuri kabisa. Thank you for saving our soldiers. Yani kila mtu analilia hawa maafisa wa polisi wenye hawana nini? Hawana ujuzi kwenda kupigana kule. Na nimekueleza kwamba wanaenda kupigana na magenge ya majambazi kama Al-Shabaab. Unanielewa? Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Godfrey Njihia Kaguthi akasema kwamba Juicy News, kifo cha nyani na mwenzake kimewadia. I think alikuwa unaelewa matamshi. Zakayo can send his villagers to deadly Haiti streets but not innocent elite soldiers. Unasikia? Yani kila mtu mtazamaji wangu, maoni hapa siwezi nikasoma nimalize. Maoni hapa yote yanasifu mahakama kwa kuweza kuwaokoa maafisa wa polisi kutoka kwa kifo ambacho kilikuwa kimewakodolea macho hivi. Unanielewa? Nimekuambia kwamba watu ambao walikuwa wanaenda kupigana nao sio watu hivi hivi, ni majambazi, magenge, makasens wa Al-Shabaab, makasens wa Al-Qaeda pamoja na M23 na mengine. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya mahakama kuweza kutoa uamuzi mzuri kabisa kama huo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali ukitaka kituo hichi kiendelee kugrow, piga sub, bonyeza kengele, alafu share kuelekea kwa group 1 2 3. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tupatane kwa kanda ijayo.